Nakumbuka mama mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia naenda India kwa sababu ninakwenda kwenye matibabu. Akanieleza mlolongo wa makaburi ya watu waliokufa na kansa, na nikaomba kwa ajili yake. Alipofika India akapimwa, akakutwa ana kansa 5 tofauti tofauti ndani ya mwili mmoja. Ana kansa kwenye damu, ana kansa kwenye mifupa, ana kansa kwenye mlango wa uzazi, ana kansa kwenye maziwa, ana kansa 5 tofauti na zote zimefikia stage 4. Wale mnaojua wataalamu wa kansa. Akanipigia simu akiwa kule, akaniambia, mchungaji, sina hakika kama narudi nikiwa hai kwa sababu nimekutwa na tofauti tofauti, kansa tofauti tofauti kwenye mwili wangu, na kwa sababu historia ya nyumbani kwetu kuna makaburi ya kutosha ya kansa katika tumbo la kuzimu. Naliomba, nikaomba kwa ajili yake, nikamtia moyo, nikamwambia hiyo ni taarifa ya kimatibabu na ya kisayansi na ni kweli. Kwanza nikamwambia ni kweli una hizo kansa, lakini neno moja nalolijua kwa hakika ya kwamba Mungu anaweza kuziondoa na hizo kansa zote ulizo nazo. Akanambia, una hakika mchungaji? Alikuwa so down. Una hakika? Nikamwambia najua, najua tena ninajua, kwa sababu ninajua hivyo, ninajua Mungu aliyemtendea Mordekai na Esther, aliyesikia maombi ya Yona katika tumbo la kuzimu, from the point of no return, I believe na Mungu atakurudisha ukiwa na uzima. Akaanza kemo, alikaa India nafikiri karibu miezi 5, akakaa kule, kila siku tunaomba, kila siku tunaomba. Anapiga simu kwenye chumba chetu cha maombi cha WPO, kila siku anaombewa, asubuhi saa 6 na jioni, kila siku anaombewa. Tukamtia moyo, akaja hapa, akaja akamalizia kemo. Baada ya miezi mingine 5 akalazimika, miezi 3 akalazimika kurudi tena India. Alipoenda kupimwa alitangaziwa cancer free. Oh, hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Acha nikwambie ya kwamba katika tumbo la kuzimu naliomba, katika mashaka makubwa ambayo unaishia na unayangalia, acha nikwambie Mungu atakupa neema ya kuhuisha ulimwengu tena. Akarudi hapa akiwa na tabasamu. You gonna fire the world again. Wako wapi washindi wanaonielewa sawa sawa? You gonna fire the world again. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah.